Amen.
Umewajua hujawajua?
Nimewajua.
Wanakuja kwa maneno laini,
Kabisa.
kwa kutumia maneno yao laini wanayafanya kama ndo kificho chao.
Ndio. Amina.
Nia na madhumuni usiwajue, lakini leo lazima utawatambua.
Ndio. Nitawatambua.
Unaona wengine hawachezi, hawachezi, wamechanganyikiwa.
Kabisa. Zimwi limewapanda.
Zimu hilo limewaka, lazima litoke.
Wako wapamba wako tayari zimu itoke. Wangepiga makofi na vigelegele. Wapiga makofi na vigelegele. Zimwi lazima likimbie.
Piga zimu hilo, piga zimu hilo, piga zimu hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbe mtu anakuchekea na kuua, analeta tu zawadi, kumbe ile zawadi ni kichaka cha kujifichia yeye. Wanasema ni mtu anayekusaidia, kumbe ndio anayekumaliza.
Hatari.
Haleluya!
Amen.
Anayekuchekea,
Amen.
anayejifanya na kupenda, uwe makini na huyo huyo.
Amen. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Hawaji kwa kuchukia, wanakuja kwa furaha,
Ndio. Amen.
wanakuja wanacheka.
Sana.
Tena mwingine anaweza akaja na ushauri wa maendeleo, kumbe mwongo. Ule ushauri anayekuletea ni tageti yake ya kutaka ajue data zako, ni kutaka ajue taarifa zako.
Amina. Amen.
Mwambie leo nimekushitukia.
Leo nimekushitukia wewe. Oho.
Twende msomaji.
Katika ulimwengu wa kiroho mkate, tunakutana na roho za ukoo ambazo zimejipenyeza katika vizazi na familia kwa miaka mingi nukta.
Ndiyo. Na kwenye ukoo.
Zinafahamu historia yako kwa miaka yote, kuanzia babu zako wanawajua mkate, wengine hata wewe huwajui nukta.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Zinajua hata dhambi zenu zote nukta.
Ehe.
Huyu zimwi ni pepo anayemfahamu mtu mkate,
Ni pepo anayemfahamu mtu, ni pepo anayejua siri zako zote,
tabia zake mkate. Amen.
Ndio.
anazungumza mambo yako yote,
Amen.
na ndio maana si kila jambo la kumwambia mtu, hata kama useme amina.
Amen. Amen.
Amina.